Lights, mambo ya lights. Hata unahitaji.
Aro tuko naye.
Hata unaona ile lights tunapiga.
Aro tuko naye, usijali.
Hatuko hapa Mnafaa mjue hatuko hapa kufight na nyinyi.
Aro tuko naye kwa kamera. Tuko naye.
Hadi tunawatetea nyinyi. Unaona?
Aro tuko naye, tuko naye Aro.
Hatuko hapa.
Aro tuko naye.
Unataka kutupiga tumefanya nini? Unataka kunipiga mimi nimefanya nini?
Aro tuko naye, tunamchukua.
Unataka kutupiga tumefanya nini?
Tushamchukua. Amemjua. Tulia. Hakuna mtu amekugusa. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ah ah. Buda.
Bidhaa haina haja hiyo.
Hakuna pahali tunaenda, tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa.
Arrowbwoy ambaye pia ni mmoja wa wasanii hapa nchini Kenya, mmoja wa wasanii ambao pia waliweza kuparticipate katika demonstration za hivi majuzi. Arrowbwoy ambaye pia waliweza kuparticipate wakiwa pamoja na Khaligraph Jones ambao pia katika video fulani hivyo walionekana tu wakiweza kupigwa na polisi vibaya sana. Video ambayo pia iliweza kutrend tu pale katika social media na kusemekana tu ya kwamba waliweza kuwa arrested, na siku moja baadaye Arrowbwoy pale katika mtandao wake wa Instagram ameweza kutoa tu video fulani hivi ambapo pia ameonekana ni kana kwamba ameweza kuwekwa bandage na kwa hospitali, ikionekana ni kana kwamba aliweza kuumizwa vibaya zaidi wakati ambao pia walikuwa tu wanafanya protest ambazo pia zilikuwa zinaendelea tu hapa nchini Kenya, kwa sababu Arrowbwoy na Khaligraph Jones ni baadhi tu ya celebrities waliweza kutokea kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kushikana na Wakenya wengine kuweza kudemonstrate kuhusiana tuna issue nzima ambao pia walikuwa wanasema serikali iache kuua vijana ama iache kuua Gen Z, kitu ambacho pia waliweza kujipata pabaya sana katika demonstration ambazo pia zilikuwa zinaendelea hapa nchini Kenya, so tu Arrowbwoy ambaye pia inaonekana aliweza kuumizwa vibaya zaidi na watu wengi tu zaidi pale katika social media wameweza kumpatia pole, kwa sababu Arrowbwoy ni baadhi tu ya wasanii ambao pia wameweza kuonyesha support kubwa, kwa sababu last time tuliweza kuona kama last year tuliweza kuona aliweza kutokea na mke wake ambaye pia ni Nadia Mukami kuweza kuparticipate katika protest, na this time round aliweza kutokea peke yake kwa sababu tu mke wake Nadia Mukami yuko mjamzito na hangeweza kufika kabisa, lakini this time round aliweza kujipata the wrong side of the government baada ya yeye kuwa arrested na kupigwa vibaya zaidi, na mwisho wa siku tu akaweza kujipata katika hospitali, na sasa hivi tu Arrowbwoy anauguza majeraha ya protest ya Gen Z ambayo pia iliweza kufanyika 25 June, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi pale katika social media wameendelea tu kumpatia pole. Katika Udaku 254 tunaambia tu Arrowbwoy pole sana kwa issue ambayo pia iliweza kumtokea. Una make sure umesubscribe kwenye Udaku 254, maana hapa nakupatia story ambazo zina trend mitandao.